Zuchu, Zuchu, shika mimi moyo wangu. Eti Amina, Amina, dua zimeitikiwa. Ashituti nashituka moyo wangu. He, hata niki sijui wanaimbaje ile nyimbo eh.
Hivi akaindi kana akili kweli? Kuanzia asubuhi kamegeuka WCB. Kako tu Amina Amina. Kwa dua gani uliomba jamani? Sio ni akafuata urani kafuge.
We Yombo, nakaa nini nje na shangaa shangaa eh? Mimi na njaa mpaka sasa hivi hajapika eh? Kwa nini?
We kibibi, leo sina muda ya kutukanana na mtu. Ebu funga hilo domo lako kama sinia la kwenye shughuli. Umekaa hapo eti njaa inauma. Usuyume na wewe au unajifanya mpole tu inakuuma unaiangalia?
We na kiburi sana eh? Haya, njoo, njoo nikwambie kitu Yombo. Njoo, mimi napenda wewe. Njoo Yombo kwambie kitu.
Nyoko naijua hiyo, eti njoo nisogelee, nikusogelee uninige. Wewe si umekuja kishari, nikusogelee unichome kisu.
Na ungesogea kaona moto wewe.
Eti nione moto. Sijafikia upofu wa kiasi hicho nianze kuona moto. We moto umeuona? Na umeuonaje? Au ndio umeonyeshwa moto na shetani? Ayupelekewa lingi moto?
Sasa wewe takoma mimi eh? Naenda ndani, naenda pika, naenda hakuna gusa wewe.
Ebu nenda bwana, hiyo chakula mafuriko ya pilipili.
Hello, hi there.
Huyu naye katokea wapi Mungu wangu? Eh, ndiyo nipo hayo. Wewe umeona kuna marehemu anaongea hapa. Usinichanganye nayo, unasemaje?
Okay, my name is Jessica. How are you?
Make hapo kwanza nicheke. Hivi huyu ni mzungu kweli au anichokonoa ni mnye? Una ati nini?
Is this Rawat house?
House ya wapi wewe? Hivi unataka kuniambia mrembo hivyo hujui Kiswahili?
I don't know what you're talking about.
Iwe ambauti, iwe ambabuti. Jamani, huyu mbwa anaongelesha vitu vya ajabu mpaka kibofu kimevimba. Sasa nijui, ngoja aone. What are you are?
I'm here to see him, but by the way, I'm the cash manager of his office.
Okay, ofisi ofisi. Kumbe muda wote huo unatafuta ofisi ya serikali za mtaa. Namba ya mwenyekiti unayo?
We Yombo, kwa nini nasemesha geni yangu eh?
Kumbe mgeni wako. Kwa hiyo umemwambia akifika hapa aanze kuongea Kiingereza cha ndani ndani, na ungechelewa kidogo nikimwelekeza Jangwani.
Sorry, Miss Liz, please coming. That guy is my neighbor. He's very crazy.
Okay, don't worry, I'm okay.
Haya mama, zati mzuzu is calling you. Haya nenda. Nani kamalaya, we kaangalia hivyo hivyo. Kana kuita tu mizilizi, please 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 ya nyoko. Kiangalie utatoka na mimba usipoangalia humo ndani.
Nasema nini wewe Yombo eh? We mbuzi, nasema nini?
Me, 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 nataka majani. Mimi si mbuzi, au nimekosea kuitika?
Na nataka ende amsha baba yako huko eh? Nalala mpaka sasa hivi saa 6 nyumba ya baba yake hii, na nakwambia hivi, nenda katafute kata majani eh? Nataka hii hapa isafishe nyumba yangu nje. Nenda laka narudi hapa.
Bwana Mwita, umeshindaje?
Niko poa Mura. Unasemaje tata? Mbona umekuja mbio mbio kama vile treni limekata breki?
Nilikuwa nakimbizwa na maisha, amefika pale akagailia, nimeyashinda mbio. Naona umekaa hapa umetulia na kula upepo. Vipi, umeshiba?
Nimeshiba. Mwana mno mkangi uno. Sijashiba tata. Hebu niongeze ka upepo ka shilingi 2,000 hapo. Nione kama katanisogeza sogeza maana linanitafuta ili toto.
Sawa ndugu yangu, nitakuongezea. Alafu nasikia umeachwa asubuhi. Kuna watu hawana huruma. Yaani umeachwa asubuhi hata chai hujanywa.
Ay, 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 toto. Yombo, ulitaka niachwe muda gani? Hebu niache bwana, mimi sijapona na kidonda changu cha mapenzi Mura. Alafu wewe, yani tunakuelekea kwa kweli. Kwa kweli we mtoto. Yombo.
Hii, Mayo, msikieni huyu mbwa eti kidonda. Kidonda gani? Ulipata ajali ukapinda kidevu kupata maumivu. Leo umeachwa eti una maumivu. Kwanza kwa mpenzi gani ule ana kipini puani kama likisoda?
Alo, kwani kipi kimekuleta Mura?
Nimeleta na miguu. Sasa wewe ulizani nimekuja na mgongo. Kwanza hebu niambie, unaweza ukata majani nikupe tenda?
Ala, Yombo. Kukata majani, kukata tunakata mimi nakata mpaka hata wewe yani ukisema hata wewe nani na kukata yani una shilingi 5,000 kukata majani 5,000 wewe leta.
Kukata majani 5,000 tena ulivyo eti ili nikuone fundi wasema wanaweza kunikata na mimi nikupe 5,000 ukate majani eh? Tenda ukata majani hiyo bwana, wape mbuzi wakale wayale majani yote yaishe kwenye 5,000 hapo. Baba Mwita na kipaa chao kama uwanja wa ndege umelala yo.
Shoga yangu usiogope. Huyu mganga hatari. Kae chini.
I need the blood of Jesus.
Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus.
I need the blood of Jesus. I need the blood.
Mbona sehemu zenyewe za kukaa hazipo?
Umekuja kukaa, umekuja kuzika matatizo yako. Napiga ramli, mnaongea ongea tu, nimewaona tangu huko mnashuka kwenye pikipiki, mnabishania wanaume tu.
Sisi hatujapanda pikipiki, tumekuja kwa miguu.
Basi itakuwa ni wateja wa nyumba yenu hapo njiani, sio watawakuta. Sasa barabarani mpaka hapa boda ni 2000, nyewe mmetembea. Hey, na ila haramu ni kweli.
Ndio, hiyo ipo, kila kitu tunaelewa.
Kama ipo sawa. Mizimu ilikuwa inapiga miayo huko, imefurahi kuona wateja, imesikia wateja wametembea kwa miguu kutoka stendi, imezimia. Sema sawa, nani mwenye matatizo?
Ni wote. Ila mi nimekosa pa kukaa.
Wewe naye unawaza kukaa tu, umekaa miaka mingapi mpaka sasa hivi huna hela? Unakalisha tu kitunza mavi bila mpango. Sasa hivi uzee unakuvukisha barabara na unashtuka. Ndio maana kila ukipata bwana anakuacha, ndio utaisikia kwenye mtungi.
Mimi lakini mimi nimeolewa.
Ni yupi niyemwona kwenye ramli hajaolewa?
Na mimi pia nimeolewa.
Mnaona mnavyochanganya mizimu mpaka ramli za juzi zinaletwa kwenye maono ya leo. Hakuna kukaa. Simamisha hiyo shepo kama mlango wa pango, msikilize maelezo yangu. Namuita mmoja kati ya majini yangu, atakayekuja huyo huyo muongee naye, mumwelezee shida zenu. Akiondoka mtaniambia sawa.
Tawili, sawa.
Wewe unayesema tawili, inaonekana umezunguka sana kwenye vilinge mpaka wajua kauli za kuitika. Haya, nawaita, sijui atakuja nani. Kama tuko bongo manika, kama tuko bongo manika, kama tuko bongo manika, manika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Sauda, natokea huko visiwa vya Pemba, pembezoni mwa ziwa. Mimi nimekuja hapa niongee na nyie. Haya, niambieni
Labda ningeanza mimi. Sasa Sauda, mimi na matatizo. Mume wangu anataka kuniletea mke wa pili. Nataka nimfunge akili asiwaze ndoa.
sasa. Shoga yangu, hata nikisema nimfunge akili, si ambacho yeye huna ataendelea kukiona hakipo, au tumfanye zezeta.
Kwa zezeta hapana. Yeye ndo anatafuta hela.
Aha, kwa hiyo nataka kumloga bosi. Kwani nyumbani kwako kuna hali gani shoga yangu? Haukupi matumizi?
Ananipa.
Sasa mbona umetembea kwa miguu?
Hapana, nilitumia akiba yangu ya pembeni.
Aha, shoga yangu umekula matumizi. Alafu nataka bwana akuone keki. Anakupa ujiongeze, unapeleka marejesho. Mchepuko anapewa hela ndogo, anafungua kibanda cha juisi.
Alafu ni kweli anaweza kumwoa, anauza juisi.
Unadhani sioni? Naona. Kaweka weupe kama foili imepigwa taa.
Hapana, yeye ni mweusi.
Kumbe nimebahatisha. Kwa hiyo ni mweusi kama nyuma ya chungu.
Ni maji ya kunde.
Kunywa ujambe. Maji ya kunde amefanyeje? Unabishana na majini tu, tushakwambia nauza juisi. Hizo rangi sisi hatuzioni machoni mwetu, tunaona tu mifupa. Muonekano wa nje tunakadiria si mnene.
Hapana, ni mwembamba.
Narudi kwako binti Shomvi. Ehe, shida nini?
Mimi mganga, mume wangu ananipiga kila siku.
Mdomo kamekuponza shoga yangu. Yaani mume haumpi nafasi. Mtu ametoka kazini anataka kupumua nyumbani, unamziba pua na hela ya sikukuu. Marejesho anamfunika macho, kodi inamwezeka akili, mara una mimba. Mkiangalia kipando chenu cha simenti kishika maji imeganda. Kwa nini asikufyatue kofi?
Yani ananipiga kwa sababu mimi sina mtoto na nimeshapima mpaka hospitali, naonekana mimi mzima. Inaonekana kizazi changu kimefungwa kichawi.
Mbona mi naona una mimba?
Nina miezi, ni mwezi wa 8 sasa sijakutana na mume wangu mimi kimwili.
Aha, kwa hiyo mwezi ujao ina maana kwenye mimba nayo hiyo, na mwezi ujao ulikuwa unajifungua. Hey, sasa hii ni mimba ya kichawi nayoiona. Na bora umewahi, ungezaa chatu. Chatu mwenyewe haonekani. Angekumeza na ungekuwa uonekani, ungeomba msaada kwa nani? Sasa mimi nimewaelewa.
Kila kitu. Mtamwambia kiti nitakachowaambia. Mtamwambia kiti wafungue nyota na mvuto na kuwapa dawa za kuwa na kauli kwa wanaume wenu. Ukimwambia nyuma geuka, anageuka ni kwenda kulala. Mimi nimemaliza, kwa herini. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule wangu muhimu.
Nimechoka jamani. Ehe, kasemaje?
Akasema utupe dawa za mvuto, kauli kwa wanaume zetu na utufungue nyota pia.
Aha, sasa dawa ya mvuto na kusafisha nyota ni moja ambayo inatengenezwa na vitu ambavyo nitawatajia hapa, mtaenda kuvinunua mvilete. Hapo inahitajika njegere za mbao, muhogo usiokuwa na mzizi, mtama wa bluu, pilipili hoho nyeusi, mafuta ya mamba. Hivyo vyote vinatengeneza dawa ya mvuto na nyota. Kwenye kuwafungua mwili sasa, hapa yatakiwa ni wapige nyungu na kafara, na kwenye nyungu mtaleta majani ya mtende, mtajua nyewe mfate Maka au Madina, tangawizi isiyowasha, viazi vya Kongo kwa ajili ya kizazi, mavi ya kali ya mtu mzima na vingine takuwa navyo huku kutavichanganya mwenyewe. Unapigwa nyungu, ukitoka hapo sio hamu tu, hata usingizi utakuwa huna. Kwenye kafara hapo tutachinja mbuzi mwenye mguu mfupi mmoja, kuku mwenye kifua kikuu wawili, samaki mwenye mwanya mmoja. Basi hayo ndio masharti. Mkishindwa hapo mtatoa hela, tutawafanyia mimi advance 500,000.
Sawa, tutatoa muhimu tu mambo yetu yaende. Na inachukua siku ngapi?
Hata ingekuwa mwaka umekaa miaka mingapi unazurura kwenye vilinge, leo unataka kuwaisha mizimu. Hebu tulia, mizimu ifanye kazi kwa hatua.
Sawa tawile.
Haya, mwende. Namba mliopigia ndio namba ya kuweka pesa. Au fanyeni hivi, wekeni kwenye kikapu hapo, huku mnaondoka. Mizimu haina lipa namba. Fungueni vipochi hivyo, wekeni hapo. Baada ya siku 3 mrudi. Na huku mnaimba, yani mnanifuatisha mimi neno moja na linalofuata. Kama nyimbo mnaijua tutaimba wote.
Sawa tawile.
Haya, wekeni hela hapo tunaimba. Wana ni ana namba yako imuzungu kampigie, kuna mtu ana kipaji. Twende.
Cha kuchekesha haija kachekeshe. Ni mtu mzima anatisha yao eti
Ehe, weka hela hapo.
anasema
Kwa elini huku mnaenda, hamna kugeuka nyuma.
Ndio nishamuvuoni na hela zenu.